Nitaweza kudadafua au kuelezea kwa kina zaidi, kwa sababu kuna mafanikio aina mbili ambayo Mkristo anatakiwa akutane nayo. Kwa hiyo nikusihi Mkristo mwenzangu ulioko mahali hapa kwamba utaendelea kubaki ndani ya Yesu Kristo ili uweze kufikia mafanikio ambayo Mungu aliweza kukuahidi. Lakini kama haujaweza kudumu ndani ya Yesu Kristo, basi yale mafanikio ambayo Yesu Kristo ameweza kukuahidi hautaweza kukutana nayo, kwa sababu umetoka nje ya mstari au umetoka nje ya ahadi ambayo Mungu ameweza kukuahidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pale siku ile ulipookoka, Mungu alikupa ahadi ya kwamba umeshakuwa mwanangu. Ulipokuwa mwanangu, ameweza kukupa ahadi ya kwamba nitakufanikisha. Kwa sababu kazi yake alipokuleta duniani kukufanya wewe mwana wake, kumfanya wewe mwanafunzi wake. Kwa nini uwe mwanafunzi? Ili akufundishe yale yanayohitajika katika nafasi yako ya huduma. Mfano, wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu amekuahidi atakupa msaidizi. Msaidizi huyo ni Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu yupo? Kwa sababu katika sisi nafsi zetu ya wanadamu ya mwili na nyama hatutaweza peke yetu. Lakini akiwepo msaidizi ambao ni mwalimu, ambao ni kiongozi, atakusaidia wewe uweze kuvuka daraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye anatumia nafasi hiyo kukufunza wewe. Na nafasi hiyo hiyo atakupa nafasi ya kuweza kukutana na watu ambao watafanikisha ile karama iliyopo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pale utakapokengeuka ukaacha njia hii, ina maana kwamba ile ahadi ambayo Mungu alikuahidi wewe, mfano niseme kwamba Luka utafika kitengo gani, basi kwa sababu ni mkengeuka, Mungu anaacha kunipa ile chance ya kufikia mafanikio yangu. Haleluya. Lakini kwa sababu nimeendelea kudumu katika harakati ya shida na taabu, katika wakati wa kilio na furaha, basi Mungu ananipa ile nafasi ya kukutana na wale watu sahihi ya kuweza kunifanikisha mimi nifikie kwenye mafanikio yangu. Hata na wewe uliopo mahali hapa siku ya leo utaendelea kubaki ndani ya Kristo, na Mungu hata kuacha bure, kwa sababu anajua wewe ni mwanao na anajua haja ya moyo wako. Mrs. Angaya. Nimeongea Kiswahili ili tupate kufahamiana wote, lakini nitaongea Kimasai kidogo kwamba ore teniton tiatua enkaji Enkai nekincho Enkai imayianat. Kake teneeku mintasho ake tesidai, ore enapa nikitiaka Enkai kiasiki nelo aaku meesayu amu itaanya iton tiatua enkishaakinore natejo Enkai peyie kintabaiki. Ore ina duata natii atua iyie naa Enkai naitabaya, mee oltung'ani loitabaya. Tenelo oltung'ani peelo apuku peitabaya ina duata nitii, kake etii entoki naiterua naa Enkai naiterua. Bwana Yesu asifiwe sana. Enkai naiteru naa ninye nikiutaki iltung'anak sahihi ajoki homo mbung'are ele tung'ani amu itabaya ina natii atua oltau lino. Mesis Enkai ang. Nera nejo Enkai, ore amu metii oltung'ani likidumu ene, nikidumu nikiya ewueji fulani, nelo ake aitabaya ina duata natii atua iyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ore ina olong peijeu nikiany irkumok, nikisukeny irkumok, niro iltung'anak kumok ajo itomode, iloito ewueji nelakua amu itaanya atua irmaa, kake eyiolo Enkai enatii atua iyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Najoki olalashe lotii enewueji, enkanashe natii enewueji, miurei teniserem Enkai tena rishata nitii, tenaa enkata torrono, tenaa enkata orkiyioi, teserema Enkai amu ninye nikidumu metii enkae nikidumu. Mrs. Olaitoriani. Kwa hiyo ina maana kwamba wakati wa shida, wakati wa taabu, wakati wa dhiki, endelea kumwabudu Mungu, mwambie shida zako, kwa sababu ameandaa kikombe cha raha na furaha ndani ya maisha yako ili aweze kufanikisha kile kilichopo ndani mwako. Lakini ukisema miaka mingi nimebaki hapa, Miaka 5 nimeendelea kuabudu hapa, mbona sioni mwelekeo? Nikwambie, Mungu hajawahi kuchelewa, lakini wakati ukifika, wakati umefika, hakuna atakayezuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza katika hali ya shida na taabu, lakini ng'ang'ana ndani ya Yesu, kwa sababu anajua kilio iliyopo ndani mwako. Bwana asifiwe sana. Baki ndani ya mstari sahihi ili Mungu akukute upo ndani ya mstari sahihi. Ndugu yako, rafiki yako akikukataa, usiangalie nyuma, kwa sababu taa iliyopo ndani mwako ni tofauti na taa iliyoko ndani ya mtu mwingine. Au niseme mwangaza iliyopo ndani mwako sio sawa na mwangaza iliyoko ndani ya mwingine. Au niseme tena kwa lugha rahisi, maono unayebeba si tofauti na maono ya mtu mwingine anayebeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameweza kukuleta duniani kwa kusudi moja, ili mtumikie na kuleta sifa njema ndani yake. Ndio maana yake maandiko yanaeleza kwamba baki ndani ya Yesu Kristo ili uweze kuzaa matunda na matunda yale yaweze kuleta manufaa ndani ya Kristo. Haleluya. Nikuulize swali moja. Tangu ulipookoka umewahi kufikiri unataka kufanya mangapi? Ni mengi. Bwana asifiwe sana. Lakini nani atimizaye ndoto hiyo? Ni Mungu peke yake. Kwa sababu mwanadamu tutapanga sisi, lakini yupo anayebeba jibu la ndio, ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani, aliyesema kwamba yote yameisha, mimi nimemaliza, mimi nimeyabeba. Haleluya. Mimi sishangai. Wangapi wananielewa kidogo? Hebu piga makofi. Kwa hiyo baki ndani ya Yesu uweze kukutana na mafanikio yako. Nitumie mfano rahisi. Unaweza ukawa na maono ya kuwa mhubiri wa kimataifa. Hautaweza kuwa mhubiri wa kimataifa usipoanza katika hali ya chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza katika hali ya chini ili Mungu atupeleke katika ngazi nyingine, ili Mungu anipeleke katika ngazi hii, anilete hapa, anilete hapa, anisimamishe hapa. Akisha nisimamishe hapa, kulingana nimeendelea kubaki katika uaminifu sahihi, na Mungu ananipandisha tena daraja nyingine.
Amina.
Haleluya. Hata pia wewe utakapoendelea kubaki ndani ya imani ile ndogo ulionayo, basi Mungu anaendelea kukukuza zaidi na anakupa matumaini zaidi, zaidi na anakuonyesha watu sahihi ya kuweza kuambatana nao. Haleluya. Metii akata nalelek kisujita ntae airura tiatua aji. Kake tenincho Enkai enkasiata pees kasi tiatua iyie, nimaniki ijokito Enkai tudumunye amu etabayie enkata niasie esiai. Mee enkata niirrag ena, enkata nidol enelakwa. Tadua enelakwa peyie ibaya enelakwa. Ona mbali ili uweze kufika mbali, lakini ukiona karibu hautaweza kufika. Wale waliofika mbali wameona mbali wakiwa hali ya chini. Bwana asifiwe sana. Ndani ya huduma tulionayo tunahitajika tuilee ile huduma katika hali ya duni ili iwe huduma kubwa ambao watu wengi wanakimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza katika hali ya chini sana, wengi watakukataa, wengi watakusema vibaya. Lakini ukiendelea kudumu kwa imani thabiti, wale waliosema haufai wanaanza kukusogelea kidogo, wanaanza kutengeneza urafiki wa karibu, wanaanza kukuona ni mtu muhimu kwao. Lakini ulipoanza walisema maneno mengi, walisema maneno ambayo hayafai. Lakini kwa sababu umeendelea kuwa mwaminifu ndani ya huduma ambayo Yesu Kristo amekuitia, wale watu wanaanza kuwa karibu na wewe. Waliosema haufai wanasema unafaa. Waliosema wewe ni mjinga wanasema huyu jamaa ana akili. Waliosema huyu Mungu hawezi kumtumia huyu, lakini kwa sababu umeendelea kubaki ndani ya Yesu, wanaanza kusema ni kweli ni Mungu ndiye amemtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Yesu Kristo, wengi walimkataa, lakini mwisho wake walikuja kumkubali. Hata na wewe nikwambie, mtumishi wa Mungu uliopo na mahali hapa, utakapoanza wengi watakukataa.
Lakini itafika wakati watakukubali. Itafika wakati watasema ndio. Itafika wakati watasema ndio, ni yeye ndiye anafanya huduma hii. Ukipita mahali wanaheshimu kwa sababu kilichopo ndani mwako ni tofauti na kilichopo ndani mwao. Meisisi Olaitoriani. Haleluya. Haleluya. Unapata kitu au?
Tunapata.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ajoki osinka le Nkai lotii enewueji, esinka Enkai natii enewueji, interu tenkata engoloto. Amu enkata engoloto etii enduata nabaya enelakua. Kake teniyieu peyie ilo enelakua, nteru tenewueji. Kake mijo ayieu natii enewueji shumata peyie aas nena natii shumata. Hapana. Ore oloiterua tene naa ninye lobaya enelakua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kake Enkai naasisho, mee oltung'ani. Bwana asifiwe sana. Taasisho amu etii ninye Enkai tenebo oyie. Ore ilairritak loosisho tenkata nagol, nisho Enkai induat, nelo enelakua. Nitodol iltung'anak loishiakinore peesisho tesiai. Ore taata nji enewueji nikitabautua naa tenkaraki Enkai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ore taata nji ometaa kiseremisho tiatua ena aji naa tenkaraki Enkai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kake mikiyieu ake pee kilepu tene, kiyieu ake nikipuo enelakua. Bwana asifiwe sana. Amu ore kiasisho nikiyiolo ajo Enkai naitaasa iyiook ena. Ore pikindim atabau ena rishata nikiyiolo ake ajo Enkai naidimie iyiook omatabautua enewueji. Ore siyie olalashe lai lotii enewueji, enkanashe ai natii enewueji, mincho kigila nijo ashuko kurum alo aas tenda kop amu aturua atabayie enelakua. Hapana, tejo etii Enkai tenebo ananu. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu yupo pamoja na mimi.
Mungu pamoja nami.
Kilichobaki niwe na imani thabiti. Meisisi Enkai ang. Ore Enkai naa ninye nayau iltung'anak likinap enelakua. Metii aikata oltung'ani loidim kewon openy. Kake Enkai naitumia iltung'anak peedumu oltung'ani aaya enelakua. Haleluya. Hiyo ni utangulizi ili tukienda kusoma maandiko upate kujua kwa nini maandiko yanasema haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale waliokuwa wanaandika, nilisema kwamba baki ndani ya Yesu Kristo ili uweze kukutana na mafanikio yako. Kuna mafanikio aina mbili, ya kiroho na ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio ya kiroho si lelemama, kuna kuanguka na kuamka tena. Lakini nikwambie siku ya leo, pale utakaposhindwa na kuanguka chini, amka tena, songa mbele, kwa sababu kuna mafanikio yako mbele. Bwana asifiwe sana. Ore pee iria tene, tudumunye homo ene, homo ake dukuya. Kake tenaa iria tene nintoki ashuko kurum, najoki osinka le Nkai ore teine etijing'a ormang'atinda bata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tayiolo ajo ore tiatua ele siai naa keyieuni peyie irretena amu Enkai naidim. Kake nturuki Enkai tentoki pookin. Nturuki Enkai tiatua ormarei lino. Nturuki Enkai tiatua nkera inonok. Nturuki Enkai tiatua esiai liasita. Nturuki Enkai tenkaraki onduat niata. Meisisi Olaitoriani. Tanguliza Mungu kwa kila jambo uliyo nalo, kwa sababu yeye ndiye anayejua maono yako, yeye ndiye anayejua uchungu, yeye ndiye anayejua fikra zako, yeye ndiye anayejua kesho yako itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yeye ndiye anayejua kila kitu ya maisha yako. Lakini sisi tumepata kukengeuka, tukasema kwamba kulingana mimi nina akili, nimejiweza, nikasema ninaweza. Hapana, maandiko yanatuambia kwamba sisi hatuwezi peke yetu, bali yeye ndiye ametuwezesha. Ndio maana yake tupo jinsi tulivyo. Haleluya. Ejo orkigero kwamba inepu oltung'ani nikampuso nejo aidim openy. Hapana. Ore orkigero nejoki iyiook kwamba miidimidimi intae openy, kake ore tenkaraki Enkai nidimie iyiook pikias ena. Haleluya. Kwa hiyo tundutai ake Enkai tiatua esiai liasita, tiatua nduat inonok pookin peyie kilo aidimie Enkai. Ngoja turudi kwenye maandiko Ya kitabu cha Yohana, Yohana